Habari fresh tu.
Eh, kinyonge sana. Kinyonge sana kaka.
Show mbona?
Eh?
Aha.
Mbona kama hujiamini na kati wananchi wenzako leo wameniambia sio chini ya goli.
Ah, mimi najiamini sana tu. Tulivyojipanga bwana na hali inavyoonyesha hii ya uwanja, kwanza uwanja tumeujaza mapema, tunashukuru. Na kutokana na hali tumejipanga vizuri, kwa hiyo tunasubiri muda tuangalie matokeo inshallah.
Moja kati ya kitu ambacho nataka nifahamu kutoka kwako. Ulijisikiaje mara baada ya taarifa kutoka kwamba mechi hii inaletwa huku?
Ah, kwanza nimejisikia faraja sana kwa sababu tukiwaona wachezaji wetu tunawaona kwenye TV tu, wanaenda sehemu nyingine za mbali tunawaona kwenye TV, lakini leo ni faraja, wameletwa kwenye uwanja wetu wa Amani, New Amaan Complex. Kwa hiyo tunashukuru, tutajivunia, tutaangalia wachezaji wetu wako vizuri, tutawaona, tutaangalia boli itakavyochezwa, tutategemea alama tatu inshallah.
Pengine kwa namna ambavyo ulitazama mchezo wa kwanza, kuna namna yote ambao wananchi mnaogopa mchezo huu mnavyouendea?
Ah, tuogopi, kuogopa tuogopi kabisa yani. Tuko vizuri, tumejipanga na washambuliaji wetu wote wako vizuri, kwa hiyo hatuna wasiwasi yani kwa hilo.
Kipi hasa ambacho kinawapa jeuri nyie kuamini hamna wasiwasi?
Jeuri kwanza inatupa kwa sababu kwanza tuko mbele kwa goli moja, kwa hiyo pia vile vile hivyo tuna nafasi kiukubwa kujivunia, na leo angalau kwa jamaa wanavyocheza wale tutategemea angalau tano, tumewakosa tatu.
Bwana wewe mtu wa pili unaniambia Yanga leo anaibuka na ushindi wa goli 5.
Eh,
Hayo magoli matano mnayaona wapi na wale jamaa wamejipanga?
Ah, jamaa hata kama wamejipanga lakini hapa tupo nyumbani. Kwa hiyo lazima tuwajivunie nyumbani. Sasa hatukati tamaa hata siku moja.
Hata siku moja.
Ah.
Pengine mchezaji gani ambaye siku ya leo unatamani kuja kumshuhudia kwenye mchezo huu? Kumshuhudia siku ya leo mchezaji gani?
Mchezaji kama Dube. Kwa sababu Dube ndo aliokosa nafasi nyingi tu. Kwa hiyo nategemea kama leo Hatuniangusha hata kidogo kiukweli.
Hata kuangusha. Mwanangu, nataka unipangie kikosi la Yanga.
Ki?
Nataka unipangie kikosi chako ambacho unaamini kama mwalimu Gamondi atapita unapopita wewe basi leo anampa mtu goli mbili.
Eh. Kikosi ndo hicho hicho. Kwa nyuma acheze Baka, Jobu. Mbele wapi kule kuna Yao Yao, kuna Boka yule. Aziz Ki. Ushambuliaji zaidi ndo tuko kwenye Aziz Ki, Dube. Kwa hiyo kiukweli hawawezi wakatuangusha hata kidogo.
Na kwa namna ambavyo Yanga umeiona katika wanavyocheza katika michuano ya Ligi ya Mabingwa, unaiona ikifika katika hatua gani msimu huu?
Ah, msimu huu tutajivunia sana. Sana sana sana.
Unaiona mkibeba ndoo kaka?
Ah, sana kwa sababu ndo tunaangalia kauli ya Aziz Ki. Aziz Ki alisema kwamba yeye furaha yake mpaka alete kombe la Afrika hapa. Kwa hiyo ndo Hilo tutaliona likitokea inshallah msimu huu ndo hivyo.
Wewe hilo unaliona likitokea? Bwana kaka, ni kushukuru sana.
Asante sana, asante.